Mtibwa Sugar wamekipiga dhidi ya Azam FC mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Mtibwa alikuwa ni mgeni wa Azam na Azam alikuwa mwenyeji wa mchezo. Mchezo ambao umetamatika kwa Azam FC kupata ushindi wa goli 2-1. Isivyo bahati, alama zote tatu zimedondoka kwa wanalambalamba. Niko na Charles Ilanfya hapa, striker wa Mtibwa Sugar. Tunazungumza mengi kile ambacho umetokea mchezo husika na namna ambavyo amepokea matukio haya yeye pamoja na kikosi kiujumla. Tuzungumze na Charles. Charles, hali yako?
Fresh.
Salamu.
Kama kawaida.
Pole na mchezo.
Shapoa ndugu yangu.
Kwema lakini.
Kwema, nashukuru Mungu.
Sawa. Charles, umepata nafasi ya kucheza leo kwa dakika zote 90 ambazo ulikuwa kiwanjani. Nini ilikuwa ngumu hasa kwenu kuweza kupata alama tatu?
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama unavyojua mpira ni una mambo mengi. Kuna mainjali, kuna mambo kibao. Kwa hiyo tumemaliza salama mchezo wetu. Tumepoteza, tunaenda kujipanga katika mchezo ujao. Tumejaribu kujitahidi kuweza kupata goli, lakini mwisho wa siku tumeshindikana. Yeah.
Kwa nafasi ambazo mmetengeneza mmeonekana na udhaifu wa kutumia nafasi. Charles, unacheza eneo la ushambuliaji. Nini ilikuwa tatizo? Azam FC walikuwa na ukuta mzuri wa kuzuia ama nyie mkuwa makini zaidi?
Mwisho wa siku inatokea kwamba ni ukosefu tu wa nafasi. Nafasi tumepata, tumeshindwa kuzitumia, wenzetu Azam wamepata kama hivyo wametumia. Ndio mchezo, wameshinda, tumefungwa, ndio kujipanga katika mechi ijayo.
Mchezo wa pili huu, wa kwanza mcheza nao hapa nyumbani kwa ni kombe la FA mkapoteza. Huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara tena Azam FC mmepoteza dhidi yao. Kuna ugumu gani wa kucheza na Azam ukiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani?
Mimi naweza nikasema kwamba Azam wana ugumu. Kwanza ukiangalia timu ya Azam ni bora akiwa katika uwanja wao, kwanza wana wachezaji ma professional ambao wana akili timamu. Kwa hiyo wameshinda mchezo, mwisho wa siku ndio kama nilivyokuambia. Tutaenda kujipanga katika mchezo unaofuata. Ligi ukiangalia ni ngumu, lakini na sisi ni ngumu.
Ligi ni ngumu.
Kusema ni ngumu kusema ukweli, lakini mwisho wa siku na sisi tutashinda michezo inayofuata.
Tuna kazi hapo ni ngumu. Sawa, umechagiza kwa Azam FC wana washambuliaji wenye akili timamu. Nimependa hiyo.
Ndio hivyo, wamepata nafasi wametumia.
Sawa. Kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam FC nafasi ya 9, Mtibwa nafasi ya 9. Bado mwendelezo sio mzuri sana kutoka nafasi ya 9 mpaka nafasi ya 16, lolote linaweza likatokea hapo. Mmejipangaje msimu kuhakikisha mcheze michezo ya playoff?
Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba ligi ni ngumu na ukiangalia timu pointi zinafuatana fuatana kama vile. Kwa hiyo cha muhimu ni sisi kushinda mechi ambazo zipo mbele yetu ili kutoka katika mstari ambao sio sahihi.
Na mko tayari?
Na tuko tayari kwa sababu tuna timu nzuri ambayo ni bora, tunaweza tukafanya maajabu na tukatoka sehemu mbaya tukaenda sehemu nzuri.
Charles, usiku mwema.
Na hivi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Charles Ilanfya, nyota wa Mtibwa Sugar, tumezungumza hapa, lengo ni kutueleza namna ambavyo amepokea mchezo huu japokuwa umepoteza isivyo bahati 2-1 Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwaheri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.